Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Karibu sana kwenye SalamaNa yangu matumaini kila kitu kiko sawa kwa upande wako, na kama hakiko hivyo basi endelea kuomba, mambo yatakuwa yamekaa vizuri sana. Mimi naitwa Salama. Usually kwenye meza hii tunakuwa na watu ambao bila shaka wana chumvi ambayo wanatia katika jamii yetu, na sisi tukiwatizama huwa tunajifunza mawili matatu kutoka kwao. Na leo kwa mara ya kwanza kwenye meza hii niko na Sheikh ambaye wengi tunamsikia na kumsikiliza. Leo mimi na wenzangu tuliona sio mbaya kama tutamtafuta na kukaa naye kwenye meza hii ili tuweze kumfahamu zaidi. Karibu kwenye SalamaNa Sheikh Kipozeo. Salamu alaikum my brother.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzima?
Mi mzima kabisa.
Okay.
Sheikh, unadhani kwa maisha tunayoishi sasa hivi, maisha ya utandawazi, unadhani kwa kuwa kwenye upande mzuri wa mahusiano ni vyema tukashare password zetu za simu, za kompyuta na watu ambao tuko nao kwenye maisha?
Kwa uaminifu mnaweza mkashare, lakini pia kutakuwa na mushkil ndani yake, kwa sababu kuna kitu kinaitwa dhanna, yani dhana. Mtu anaweza kudhania kitu. Unajua mwanadamu anapenda sana kuona, yani kwa kusikia tu inakuwa ngumu sana. Yani ukimwambia kwamba huyo alopiga simu ni fulani, yeye atataka hakiki. Kwa hiyo hapo ndo panaanza changamoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutoshare password.
Okay.
Na
Sasa mpenzi wako, mkeo anataka kuijua kwa sababu sisi binadamu hamna kitu. Pengine umedondoka pap na kuna ndugu jamaa pengine anataka kuwapigia au kuna maswala ya kifedha na vitu kama hivyo, inabidi amalizane nayo, na kwa kumalizana nayo inabidi ajue vitu vyako. Hauhisi kwamba pengine kuna umuhimu?
sasa Imamu Abu Hanifa ndo imamu mkubwa katika wale maimamu wanne, anasema ukitaka kutoa taarifa kwa mkeo kuwa unataka kuoa mke mwingine, basi ukae urefu wa mshale. Yani anakusudia nini? Anakusudia huenda yule akaghadhibika akakudhuru. Na sio kwamba anakudhuru hakupendi, hasha wakalla, hapana, anakupenda kama kawaida, isipokuwa anaweza kupatwa na mshtuko kwa jambo hilo. Maana desturi ya mwanadamu anajijua yuko yeye tu. Sasa wakiwa wanaongezeka watu wengine katika jambo hilo zito, mshtuko unapatikana. Naam, kwa hiyo ndio hivyo yani.
Na akikataa kwa hapo hapo ulipoanzia kwamba ni lazima mke wako umwambie kwamba unataka kumuongezea mtu mwingine, lakini inabidi ukae umbali wa mshale.
Naam. Naam.
Akisema sitaki,
Hata akisema hataki, itabidi umbembeleze tu akubali. Kwa sababu kama unavyo vigezo na masharti. Maana kuoa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne sio lazima, bali imeruhusiwa kisheria, lakini sio lazima. Kwa hiyo inabidi umbembeleze mpaka akubali.
Na kidini lazima yeye akubali, si ndio?
Uzuri yeye akakubali, kwa sababu ukifanya hilo jambo kwa siri itakuwa hatari baadaye. Bora kuweka wazi, lakini upate furaha yake, kwa sababu yule mke wa kwanza ana umuhimu wake. Kwa hiyo ni vizuri awe na taarifa, ajue tena kutoka kwako wewe mwenyewe.
Okay. Ehe. Sheikh, kwa mfano mimi ni mwanamke, au sio?
Naam. Naam.
Mweupe, Manake nimeshawahi kusikia ukiwa unazungumza kuhusu masuala ya rangi.
Ndio. Ndio.
Mweupe, nimeumbika,
Ndio. Ndio.
kichwani kwangu kuko timamu na kipato. Sawa, na kusaidia. Naamini katika kiti changu nafanya kila jambo ambalo natakiwa nilifanye kama mke, ikiwa ni pamoja na kukuridhisha.
Ndio.
Itakuwa vibaya kidini kama mimi nikikwambia, kwa nini unataka mwingine wakati mbona mimi na kila kitu, nakupa kila kitu? Itakuwa vibaya kwangu mimi kusema hivyo na kuning'ang'ania hilo kwamba hata ukiona nibembeleza kwamba bwana sikiliza Salama, mimi bwana ningependa.
Kwa kweli hakuna ubaya. Hakuna ubaya kumwambia mume wake kwamba usiongeze mke mwingine. Na ndio maana hata wazee wetu siku za nyuma ilikuwa mtu anapeleka posa kabisa, alafu baadaye ana cancel. Kwa nini? Kwa sababu anafikiria haoni dosari pale nyumbani kwake. Unajua kuna wanawake wengine mmoja tu, lakini anakuwa na thamani ya wake wanne. Mmoja tu, kwa sababu kila sekta yuko vizuri. Mwenyezi Mungu akikujalia, akimjalia mtu, yani mwanaume akapata mwanamke kama huyo, anastafid, anataladhadh, yani manake anaona raha na anafaidika. Kwa hiyo mwanamke kumwambia mumeo usioe mke mwingine, kwa nini uoe mke mwingine wakati mimi nipo, au kuna dosari yoyote? Hakuna makosa kusema hivyo. Na wakati mwingine kama hoja zake zinakuwa maaqul, yani zinaingia akilini, mwanaume anaweza kucancel posa.
Okay. Nataka uniambie kuhusu wewe. Najua kwamba unaitwa Sheikh Kipozeo, mmoja kati ya watu ambao wanasikilizwa sana, sehemu unayoenda watu wanataka kuwepo, uwepo wako wengi wanaupenda.
Naam.
Mimi nataka nikufahamu. Najua kwamba umezaliwa kusini, si ndio? Niambie jinsi ambavyo umezaliwa na umekuwa, umetoka kwenye familia ya aina gani? Hivi ulivyo leo ni vitu vya kurithi ama mwenyewe tu ulivyozaliwa wakati unakuwa ukaamua kwenda huko ambako uko sasa hivi?
Naam. Kwa kweli mimi nimezaliwa Rufiji. Rufiji ni wilaya katika mkoa wa Pwani, na yani hii mandhari yangu nilionayo sikuibuni mimi mwenyewe, bali babangu mzazi ndo alinifundisha, alafu kisha nikasoma kwa babangu mkubwa, alafu baadaye ndo nikasoma sehemu zingine. Kwa hiyo tuseme nimerithishwa kama Nabiullahi Daudi na Suleiman. Huyu ni mtu na baba yake. Kwa hiyo Nabii Daudi alimrithisha Suleimani utume na elimu na kila kitu. Na
Mzazi wako pia alikuwa na yeye maarufu?
alikuwa si maarufu sana, lakini alikuwa ana elimu kidogo.
Okay. Na Vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya mpaka ikakuvutia wewe? Na ule urithi ambao uliupata kwa sababu ulikuwa na interest au kwa sababu mmoja ilikuwa inabidi apewe hiyo mikoba?
Yaani ni mapenzi tu. Yaani mimi nilikuwa nampenda sana baba yangu. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Amen.
Sasa na yeye akagundua kama mimi nampenda sana, basi akazidisha mapenzi. Kwa hiyo nikawa natamani kuishi kama anavyoishi yeye. Basi ndio nikafikia hivyo.
Okay. Mko wangapi kwenu?
Mimi mama yangu kazaa watoto 12.
Mashallah.
Wanawake 6, wanaume 6. Mwenyezi Mungu amrehemu huyo bibi, anaitwa Zainab binti Yusuf. Na katika hao watoto 12 wakafariki wawili, kwa hiyo tumebaki 10. Tuko hai. Na baba akaoa mke mwingine. Akazaa naye watoto 8, wanaume watupu.
Mashallah.
Wakafariki 4, wakabaki 4. Kwa hiyo tulikuwa 20 sisi, baba mmoja. Sasa wakawa wamefariki 6, tumebaki 14.
Okay. Na wote mko karibu, mnajuana.
Na hakuna alokuwa nje ya nchi katika hao. Wote tuko hapa hapa Tanzania, wengine wako Songea, wengine wako huko huko hivi, lakini tupo.
Okay. Kuna hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.
Naam.
Mimi ningependa uniambie hadithi unaoipenda zaidi ambayo nadhani na sisi pia itatusaidia humu ndani.
Hadithi niliyoipenda zaidi ni fupi tu, yani maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema almuslimu man salima almuslimun, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine, min lisanihi wa yadihi, kutokana na maudhi ya ulimi wake na maudhi ya mkono wake. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mtu mwenye kuhama hasa ni yule anayeyahama makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hadithi imeishia hapo. Ni kwamba ndani yake kuna ibra, kuna mazingatio makubwa. Kwanza anasema Muislamu wa kweli, ina maana kuna Waislamu wengine wa uongo. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine kutokana na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Yani ina maana Muislamu wa kweli hatukani watu. Muislamu wa kweli habughudhi watu kwa ulimi wake, wala hatoi maneno machafu, wala hawakorofishi watu kutokana kwa kutumia ulimi wake. Na Muislamu wa kweli hawezi kuwaonyesha vidole vya ujeuri watu wa kila aina. Yani Muislamu wa kweli hawezi kuwaudhi watu, si Waislamu tu peke yao. Lakini kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina mantiki kubwa. Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine kutokana na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Yani ina maana usipowaudhi Waislamu wenzio, basi na watu wengine pia hutowaudhi. Huyo ndo Muislamu wa kweli. Hii nimeipenda sana.
Okay. Nataka nianzie hapo hapo sasa. Sijui kwa nini yani umeisema hiyo, lakini nadhani ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mitandao ya kijamii ndo tunakoishi huko siku hizi.
Ndio.
Na huko Sheikh Kipozeo kuna wasafi, Wale ambao wanadhani kwamba wao washamaliza, wao ndo wataenda peponi, wao ndo Waislamu wa ukweli, ambao kwa mtu kama mimi Mimi si mwema kwao wala sio mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Najua kwamba mafundisho yanasema tukumbushane.
Ndio.
Tuambiane kwamba huko unakoenda si sawa, hivi ndo inavyotakiwa mtoto wa kike wa Kiislamu afanye na mtoto wa kiume wa Kiislamu afanye.
Ndio.
Sheikh, unadhani, kwa sababu najua unasoma, najua upo na najua unayasikia, pengine hata sio ya kwenye mitandao ya kijamii, unadhani kuna njia gani nzuri ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kumfanya mtu ajisikie vizuri unapomkumbusha jambo?
Ndio. Mustakbal ndo ile wazungu wanaita future. Mustakbal haujulikani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya mtu yoyote Mungu anasema haiwezi kujua kesho itachuma nini, yani itachuma kheri au shari. Kwa hiyo hakuna hata mmoja katika sisi anayejua kesho atachuma jambo gani la kheri au la shari. Sasa ukimwona mtu labda kapita njia isiyokubalika,
Yeah.
siku zote mtu aliyepotea anatakiwa aelekezwe kwa upendo. Na hivi ndivyo alivyofundisha Bwana mkubwa kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anafundisha kwa upole na kwa huruma ya hali ya juu. Lakini sasa wewe ukijifanya ndo ushaingia peponi kabla hujafa, ukawa unawabagua watu, wallahi watakuwa hawakusikilizi, na matokeo yake utasambaza chuki katika nyoyo zao. Ni vizuri kuwaambia watu kwa lugha nzuri tu ya upole. Hata Nabii Musa na Nabii Haruna walitumwa kwenda kwa Firauni. Firauni ni mtu mmoja akatajwa ndani ya Qur'ani kuwa ana mambo mengi mabaya, lakini Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Musa alimwambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkimwendea mwambieni maneno ya upole, maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa. Atazama, Mwenyezi Mungu anamwagiza mtume wake Musa na mtume wake Harun wakimwendea Firauni wamwambie maneno mazuri. Ndio ile methali ya Kiswahili kwamba maneno mazuri humtoa nyoka pangoni.
Nyoka pangoni.
Ile inakubalika kabisa kisheria kwamba unapotaka kumshawishi mtu mwambie maneno ambayo yatamfurahisha ili aone kwamba hiyo dini ni kitu chepesi. Lakini sasa wewe ukisema hao sitaki kuzungumza nao, hata mkeo mfano unataka aswali swala tano hizi, basi unatakiwa utumie busara ya hali ya juu. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Mwenyezi Mungu anasema waamrishe familia yako kusali, yani kwa upole na uwavumilie. Sio ukimwambia leo tu nataka leo saa hiyo hiyo tayari awe anafanya. Hapana, hayu hivyo. Unamwambia kwa upole. Mathalan, unaweza kumwambia mke wangu, toka mwaka ule 84 nilipokuoa, matiti yako yalikuwaje? Haya yalikuwa yamesimama. Sasa hivi yakoje? Yameinama. Sasa yanaswali matiti, wewe mwenyewe utaswali lini? Atafurahi kwa utani uliomfanyia, lakini ndani yake kuna ujumbe mzito na ukweli. Lakini ukimwambia mimi sikai na makafiri, watu wenye kumpinga Mungu, sikai na makafiri, atakwambia sikiliza Baba Abedi, wewe hiyo siku ya Kiyama ikifika, ukiingia katika pepo yako, ukiona mimi nasogea, funga mlango wa pepo yako. Yani atakujibu majibu ya karaha kama ambavyo wewe umeanzisha karaha. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu inatakiwa watu waifikishe kwa lugha ya upole, lugha ya upendo, lugha ya huruma.
Swali langu linalofuata Sheikh litakuwa na ukakasi kidogo, na ni maswala ya kiimani.
Na ndio,
Sheikh Kipozeo, karibia waganga wote wa kienyeji karibia ni Waislamu,
ndio, ndio,
na dini yetu pia inahusishwa kwenye maswala ya uchawi, ushirikina mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Unadhani ni sawa?
Si sawa. Wale wataalamu waliosoma hasa vitabu vya Mwenyezi Mungu, wale wanajua. Tuseme viongozi wakubwa kama mapadri, maaskofu, mashemasi, wale wanaelewa kwamba Uislamu na vitendo vile ni vitu viwili tofauti. Ila hawa wadogo wadogo hawa wafuasi ndo wanajua kwamba Uislamu ndio uliofundisha uchawi na Uislamu ndio uchawi. Uislamu kitu kingine na uchawi kitu kingine. Ama kwa uganga unaruhusiwa. Uganga manake ni kumtibu mtu. Mtu anaumwa ukamtibu akapona, unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uganga haujakatazwa katika vitabu vyote vinne vya Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi, Injili, Qur'ani. Lakini kilichokatazwa ni ushirikina na kuwaabudia mashetani, mashetani wa kijini. Sasa ndugu zetu wa damu wengi wao wanajua kwamba kila jini ni shaitani. Kumbe kuna majini wengine waumini na ni wacha Mungu. Na anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Kwa hiyo sio kila jini ni shaitani. Japokuwa shaitani mkubwa anatokana na majini. Huyo alokataa kumsujudia Adam, yani kumwamkia baba yetu Adam, Ibilisi, huyo ni katika majini kama Qur'ani ilivyoeleza.
Ibilisi huyo.
Kwa hiyo sasa ndugu zetu wa damu wao kosa lao ni kule kudhania kuwa kila jini ni shaitani. Shaitani hata binadamu wako mashaitani. Ndio maana Mungu akasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, shetani ni yule mwenye kutia wasiwasi katika nyoyo za watu vifuani mwao, naye ni katika majini na watu. Shaitani manake ni mtu yoyote muovu, ndio shaitani. Ushaitani ni uovu. Sasa hii tunawaambia sana ndugu zetu, wanaelewa kidogo kidogo. Kuna tuhuma nyingi. Kwa mfano hata baba yetu Adam alipoingia katika janna, yani pepo, wanasema alitenda tendo la ndoa ndo akafukuzwa peponi kuletwa hapa duniani. Si kweli. Mwenyezi Mungu anamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Sasa ukiambiwa ukae wewe na mkeo peponi, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, kuleni kwa nafasi chochote mnachokitaka kuleni. Wala taqraba hadhihi shajara, lakini mti huu msiukaribie. Ni mti kama miti ya kawaida, kama michungwa, mitende, minazi, yani ni mti Mungu aliweka kule kama sampo katika miti ya duniani. Yani ina maana ukila lazima utataka kwenda kujisaidia, na peponi kitu hicho hakipo. Yani watu wataishi huko, Allahu Akbar, kama malaika, lakini hali yao ni ya kawaida, lakini hawaendi kujisaidia, na kujisaidia kwao ni kutokwa na jasho, na jasho la mtu wa peponi tone moja likidondoka katika ardhi hii, dunia nzima itanukia manukato ya ajabu kabisa. Yani Mungu kafanya ufundi kutengeneza pepo. Kwa hiyo kule hakuna mambo ya kujisaidia. Ndio maana walipokula lile tunda wakajisikia wanataka kujisaidia, ndio Mwenyezi Mungu akawatoa kule kuwaleta hapa duniani, lakini ilikuwa ni mpango maalum. Imo katika program. Hata Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe baba yetu Adam. Sio kwenye ndoto, live, kwa sababu Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Akamleta Adam.
Waliposalimiana, Adamu alieleza kwamba mimi ndo Adam, mimi ndo Mungu kaniumba kwa mkono wake, na mimi ndo mtu wa kwanza kusujudiwa na malaika. Sijida ya pale ni tahiyya, ni maamkizi, yani kumwamkia yule, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamtukuza kwa elimu. Kwa hiyo akajieleza, mimi ndo mtu wa kwanza kusujudiwa na malaika, mimi ndo mtu wa kwanza kupewa elimu na Mwenyezi Mungu, na mimi ndo mtu wa kwanza Mungu kaniingiza peponi. Alipotaja vile tu, Nabii Musa akachukia kidogo. Alipotaja pepo akasema hivi, anta alladhi akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika, hivi we mzee, we ndo umesababisha Mungu atutoe peponi kwa ajili ya kosa lako. Nabii Adam akanyamaza kimya, alafu akamjibu, ya Musa kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. Vipi Musa unanilaumu juu ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikushaliandika miaka 40 kabla mimi sijaumbwa? Alikwishaandika lazima litafanyika na lazima watu watakuja duniani. Yaani mimi nitakuja duniani alafu ndo vitapatikana vizazi kupitia mimi. Ule ni mpango wa Mwenyezi Mungu, unanilaumu nini? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamkubalia toba yake Adam. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Yakamteremkia maneno kutoka kwa Mola wake akayatumia kumtaka samahani Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akakubali. Maneno yenyewe, Rabbana dhalamna anfusana, Mola wetu kwa hakika tumedhulumu nafsi zetu, tumekuasi. Wa illam taghfir lana, na kama hujatusamehe, watarhamna, na kama hukutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Yale maneno alimteremshia mwenyewe Mwenyezi Mungu, na baba yetu Adam akayatumia na Mungu akamsamehe. Na yeye akatangaza, mzee Adam akasema, at-taubatu maqbula maadamati ruhu fil jasad, toba inakubaliwa maadamu roho bado imo ndani ya mwili.